Lakini tusiambie Mlima chama ni hii. Kwani wewe ndio nani? Sisi hii mlima sijui nini. Kuna wengine walikuwa kabla yako, ama namna gani? Na wengine watakuja, hata mimi ataondoka, wengine watakuja, ama namna gani? Na chama ilitengenezwa iunganishe Kenya wakati Kenya ilikuwa ina mgawanyiko mwingi, hata kulikuwa na umwagaji wa damu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ndio vyama vikaitwa vyama vingi, vikashikana pamoja, ikaitwa Party of National Unity, kwa sababu sisi tunataka Kenya moja. Katika PNU tunasema Kenya ni moja, sawa sawa, na makabila na dini wale ile zile ziko ndani ya Kenya. Hiyo tu ni nguvu ya kuonyesha hiyo inaitwa diversity, sawa sawa. Hatutaki iwe inatumika kugawa watu, kudhulumu watu, kutusi watu, kwa sababu hakuna siku Kenya itakuwa kitu kingine. Kenya itakuwa moja, na yule ako ndani, mwananchi wa Kenya ako na haki kuwa Kenya. Sawa sawa, sawa sawa, tunaelewana? Hiyo ndio msimamo wa PNU, unity in diversity, unity in, sawa sawa. Kama watoto wengi na watoto tofauti tofauti, lakini mama ni na baba ni Hiyo ndio msimamo wa PNU.
Moja. Moja.
Kwa hivyo sisi tunataka kuongoza hii chama, wakati wetu ikiisha kwa ofisi tuweze kukabidhi wengine waendelee. Hatutaki kila muda wa kura tunatengeneza chama mpya. Sasa majina imetumika yote, hata watu wajui waite chama nini. Kuna ingine msikia inaitwa chama ya nyasi, the Grass Party, kwa sababu majina imetumika kila wakati, ni chama ingine mpya, kila wakati ni chama ingine ya kufa, ingine mpya. Hapana, tunataka tujenge chama ambayo iko na nguvu, ambayo inaweza patiwa wengine waendeleshe baada ya sisi, kama vile sisi tumekabidhiwa na Mwai Kibaki tukaendelea. Sio ni sawasawa? Sio ni sawasawa? Pia mnajua Kenya ni we are a multi-party democracy, yaani Kenya ni nchi ya vyama vingi. Sawa sawa, sawa sawa. Na hatutaki mahali pale tunapeleka kwa chama moja. Najua kuna watu wanasemanga hata Mlima sijui chama moja sijui nini. Hapana, kila mwananchi awe na uhuru wa kujiunga na ile chama anataka. Sawa sawa. Wewe kama uko na chama yako, uza sera yako, wacha mwananchi anunue ile sera kama anataka, mwingine akuje na yake auze, atuambie yeye anataka kufanya nini. Mwananchi anunue ama akatae.
Lakini tusiambie Mlima chama ni hii. Kwani wewe ndio nani? Sijui mlima, sijui nini. Kuna wengine walikuwa kabla yako. Ama namna gani? Na wengine watakuja. Hata mimi ataondoka, wengine watakuja. Ama namna gani? Kwa hivyo siasa ile nzuri ni kuvumiliana, kuelewana, kusaidiana, kupendana. Si siasa ya fitina. Hii siasa ya fitina ndio imetupeleka pale tuko saa hii. Sio ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi tunauza PNU na tunataka PNU na nguvu, ndio hata sisi pande hii ya Meru na Mlima na hata wale memba wa PNU kwingine tuwe na ile inaitwa bargaining, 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 bargaining. Wangapi wanataka tuwe na bargaining power? Hii kura iliyopita tulikimbizwa, tukaharakishwa, tukaharakishwa
Twamurikura leo urete murimo tukamura ntuku kuraya ĩmwe ketheke uchumi ya kitaifa kile ofisi ya Meru County itakuwa ikihudumia hii region. Hakuna haja mtu atoke Isiolo Nairobi, anaenda kufanya nini? Si apate tikiti hapa? Sasa ujiandikishe hapo, tujue ni akina nani, tufanye mkutano ya kwanza hao ya kuongea na wale wanataka viti, tumalize hiyo kazi, tuanze kazi. Ni yule Mbete, mnamjua? Eh? Anaitwa Mbete Karwitha, ako mahali. Tunaomba naye viti. Sisi chama yetu ni ya kidemokrasia. Eh? Huyo ndio karani wa chama kule Kimeru. Hapo tunafungua ofisi na wale wanatafuta viti ya wabunge. Sawa sawa? Unaona kuna watu waweka. Unaona iko shinda shinda. Eh?